Ni Ali Sababu Mwinjuma. Tatizo yangu kubwa, kero yangu, mwenyekiti aliuza shamba langu hapa na nimemshtaki kashindwa. Matokeo yalileta vituko mbalimbali lina ukubwa kwa ilikuwa heka 16, lakini sasa hivi ya kubuni, lakini sijapima, lakini sasa hivi limetoka mbili na kuwa heka 14. La kuuza limeanza 2011, nikashindwa mpaka 2013 mpaka 2014. Watu wanauza, yeye alikuwa shahidi, 13 alikuwa shahidi, 14 kauza yeye na nikamshinda. Lakini 11 alikuwa shahidi, 12 alikuwa shahidi, 13 alikuwa shahidi, 14 kauza yeye nikamshinda. Na yeye eneo langu nimeliweka mwenyewe, hifadhi yangu, nalima na vitu vangu ninavyojua mwenyewe. Shughuli yangu mimi ni kilimo na mganga kienyeji. Kingine nipande miembe na mikoroshi na miti dawa. Miti dawa. Mgogoro umefikia kwa kwenda kwa wameshindwa, kwa mtendaji kata kashindwa mgogoro, kasema nimeshinda kwa polisi. Kuna polisi akamwambia hata uende ukakaze mahakamani, ukakaze hukumu. Kwenda kukaza hukumu, nimerudi kati ya saini, nimepewa fomu, kuna kati ya saini, kuna kati ya saini siku 5 tu ya 6, akaanza kufeka pale na kuchomeka nguzo. Jibu anatamka yeye kule kishapata fursa ya kuuza, kwa sababu mimi sina hela maskini, yeye anachukua kwa sababu anazo hela. Saba na mpaka mbuyu ukafa, ulikuwa na mbuyu miembe 7 nichomeka hivi hapa. Mimi kwa yangu nina shida. Shida yangu mimi ni mzee. Sasa katika eneo langu nilopanga kuweka miti dawa na kupanda mazao, wao mifugo wanakula kila siku, na mwenyekiti anasema ile itatiwa tinga, itatiwa tinga tu, kuleni tu, siku ni itakutiwa panga na wafugaji. Wetieni kila siku, na kipanda mimi kinaliwa na binadamu. Mimi hali kama hii, unga tabu kwangu, nakula kilo 6 kwa kila siku, kilo 6 nazokula asubuhi 3, usiku 3. Na mimi mzee sina kazi nyingine, kazi yangu ni kilimo, nipande mboga mboga kama hiyo. Naona muhogo hii ilikuwa imemea vizuri sana, watu tunapindia visamvu, lakini ng'ombe wanatiwa kila siku. Ukimkuta tu hapa, ukimkamata tu, mwenyekiti anasema hana eneo huyo, hana eneo huyo, mpaka anataka kunipiga fimbo ya mihogo hii. Sasa kina mama wote au mimi wote, ukimtafuta kibarua ajalime, mwenyekiti anankataza msilime kule. Mhogo naona anaendelea huko, muhogo unaharibika kama hivi, muhogo una mikoshi kama kawaida. Nimejitahidi mikoshi mingi nimepanda, lakini mikoshi yangu inakatwa, miti yangu mingi tu unapanda. Nimepanda michikichi, tumekata mpaka mahakama ya, lakini shahidi kazungumza vingine. Shahidi kasema kweli nimeona, lakini wamekosa tarehe. Lakini wamemwambia mzee, shamba lako kalime, huna uwezo na hakuna mahakama ya kukutengua, shamba lako kalime. Aliyopanda tukashirikiana naye akashindwa. Kashindwa, nikaenda akang'oa miti yangu nikampeleka mahakamani. Hakimu kaja mpaka hapa, hakimu wa mahakama mwanzo wa Kiwango. Kuja hapa akasema shamba lako hakuna mwenye kukupinga. Lakini katika miti aliyong'oa, kwa sababu shahidi kasema mwezi wa 6, shahidi kasema mwezi wa 5. Ndio kosa yenyewe ndio hilo. Nisaidie kwanza ni mzee, hapo napata usumbufu. Kula kwangu tabu, kiasi nasumbuliwa, ni mtu anataka kilimo. Serikali isikilie nisaidie. Kata imesaidia, lakini hawezekani kwa sababu yeye kaidi na ana uwezo, anasema yeye ana hela. Kila pale ana hela, anatoa hela. Lakini naomba serikali imsikilize. Mpaka hivi sasa hivi juzi nimekwenda juzi huko, tumerudi tarehe 30 tamko baadhi ya ardhi ya Tanzania ya kukazia hukumu. Kuja sasa ikitoka huko tu ikawa kama siku 5 kuja anauza uzeni tu kule tumepata. Na siku hiyo akaenda kule anatoa kamba. Akaenda kule akionekana kule Kibaha tu anatoa kamba. Nikaona shamba langu litoe kamba. Sheria hizo sijazisikia. Naona waongozi wa juu walisikilize hili nao walione, walifanyia kazi.